Ili watu wajue ruzuku, ikizungumzwa ruzuku inamaanisha nini. Sasa hivi duniani kote mbolea inapatikana kwa gharama ya juu sana, kwa sababu kipindi cha COVID hakukuwa na biashara ya mazao ya chakula yanayotoka kutoka nchi moja mpaka nyingine kwa sababu ya lile zuio, na kwa hiyo uzalishaji haukuwepo. Baada ya COVID uzalishaji umeanza moja. Kila taifa linalima sana, kila taifa watu wake wanalima sana, na sisi wa Tanzania tunalima vile vile. Na kwa maana hiyo mahitaji ya mbolea yamekuwa makubwa. Makampuni ya mbolea yamezidiwa na oda, na kila kampuni ina mataifa rafiki, wanaangalia mataifa rafiki zaidi na kwenye biashara kubwa zaidi kuliko nchi ambazo zinahitaji biashara ndogo. Sisi wa Tanzania tunahitaji mbolea tani 700,000 tu. Viwandani huko ni uzalishaji mdogo, na kwa maana hiyo tunalazimika kununua bei za juu. Tukileta mbolea Tanzania tunaiuza mfuko mmoja wa kilo 50 shilingi 120,000, ambayo Watanzania hawana uwezo wa kuinunua. Na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan amelijua hili na akatafuta utaratibu. Utaratibu aliotumia ni kuwaongezea kila Mtanzania anayenunua mfuko wa mbolea ili anunue chini, nyingine zilipie serikali. Ndio maana ya ruzuku. Na kwa hiyo basi mfuko wa shilingi 120,000 sasa utanunuliwa kwa shilingi 70, shilingi 50,000 zinalipiwa na serikali. Ndio kwa sababu tunasema Dr. Samia Suluhu Hassan anawapenda sana wakulima na ametangaza anataka Tanzania iwe ndio eneo kimbilio la nchi yenye njaa, waje mnunue chakula Tanzania. Nyie mkoa wa Songwe ni wazalishaji wakubwa kuliko pia hata Mbeya. Nilikuwa namwambia mkuu wa mkoa, takwimu za uzalishaji zinasoma Mbeya, kumbe chakula kinatoka Songwe. Mkoa ufanye taratibu za kubadilisha takwimu isomeke Songwe, kwa wazalishaji wakubwa. Mbolea inaletwa Songwe ya ruzuku iliyowekwa na Dr. Samia Suluhu Hassan. Jana nilipokwenda Ileje nimewalaumu sana wana Ileje. Kila mwaka wao ndio wanaonekana kuuza mbolea yetu Malawi, kila mwaka. Na mwaka jana pia tumewakamata kule mifuko zaidi ya 800 inapelekwa Zambia. Nimewaambia mwisho, nimewambia kabisa mwisho, tukikamata mtu huyo ni muuaji, na kesi ya wauaji si unajua hukumu yake. Anachukua mbolea yetu tunayonunua kwa bei mbaya, tunatoa na ruzuku, tunataka Watanzania walime, wazalishe chakula, wazalishe mazao ya biashara, wapate fedha. Yeye hataki, anapeleka mbolea yetu nje, wazalishe kule, sisi tufe njaa. Huyu ni muuaji. Nataka niwaambie Wanambozi, msishiriki kwenye biashara hiyo. Hiyo ni biashara, si tunasemaje, biashara ya nini? Itawatia matatizoni. Mwana hakika mbolea inakuja, bei yake ni ya chini, kinachozidi analipa Dr. Samia Suluhu Hassan. Mama Samia oye! Kilimo oye! Mbozi oye! Songwe wazalishaji wakubwa mikoa hii ya huku oye! Endeleeni kuzalisha.